Waislamu, Wakristo hamkuja msikitini. Sasa tukaamua leo, hebu tukutane hapa, kwa sababu hakuna binadamu aliyekamili. Aliyekamilika ni Mungu tu. Sisi wanadamu wengine tuna madhambi madogo madogo ambayo tunayafanya. Kwa hivyo inafaa turekebishane. Tunaona mahali Wakristo wanakosea, naambia jamani, rudini hapa. Na nyinyi Wakristo mkiona mahali Waislamu wanakosea, na mimi mnatuambia jamani, rudini hivi. Ndio binadamu huko, kwa maana tunahitaji uzima wa milele. Je, kuna swali ungependa kuuliza Waislamu?
Naweza kuwa sina swali, lakini tu niwapongeza kwa yale nimesikia, ni mafundisho na ni it's true, iko kwa Biblia, iko kwa Quran, mambo ya mavazi, hata mambo ya hiyo umenena mambo ya nguruwe, na ni ukweli by the way.
Ndio. Ehe. Ndio. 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 Ndio.
Na hiyo nimesikia imenigusa kwa sababu nakuwa 50-50 mambo ya nguruwe.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa nimeenda na ukweli wa mambo kabisa.
Sasa umepata ukweli wa mambo. Asante.
Na pia kumuogopa hata kwa mavazi ni vizuri tumuogope Mungu.
Kabisa.
Na nimeshukuru kwa haya mafundisho.
Asante. Sisi Waislamu mafundisho yetu ni kama hayo. Sisi tunaambianga watu ukweli, haina haja ya kuficha alafu kwa Mungu huenda ukaulizwe. Afadhali tukueleze wewe ndio utumie akili yako, nitafuata ama nitawacha, lakini wewe tufikishe kwa watu, watu waelewe na watu wajue dhambi zao. Kwa maana tukiangalia watu wengi leo ama viongozi wengi leo hawahubiri watu kuacha dhambi, hawahubiri watu kurudi kwa Mungu, wanahubiri kufanya mafanikio ya duniani. Utahubiriwa mwaka huu ni wako, utajenga nyumba yako mwenyewe, this is your year, utaendesha gari yako mwenyewe. Unahubiriwa mapato ya dunia, lakini huyu kiongozi akwambii utakufa na utaenda kwa Mungu. Je, ukifika kwa Mungu na madhambi, utaenda motoni? Kwa hivyo inafaa tuhubiriwe kutubu, inafaa tuhubiriwe kumwogopa Mungu, inafaa tuhubiriwe kuna maisha baada ya maisha ya duniani. Life iko after death, tutafufuliwa, tutaenda kulipwa huko. Hata kama hauna swali umeshukuru, na mimi nimeshukuru kwa wito wako, kwa sababu nimeona wewe ni mtu mzuri. Na pia Qur'ani inakusifia kama Mkristo. Inasema Wakristo hawana. Umewahi kusikia Qur'ani maisha yako?
Nasikianga tu kwa
Umewahi kuishika ama kuisikia kisoma mahali popote? Hebu sikia aya moja inakupa kama zawadi. Qur'ani inatambua Wakristo sana, lakini maajabu wa Kristo hawana habari na hiyo Qur'an, lakini Qur'ani yetu inawatambua. Hebu sikia vile Mungu azungumza kuhusu Wakristo, sura ya 5 aya yake 182, Maida. Waislamu na Wakristo hatufai kuwa maadui kabisa. Sisi binadamu, sisi wote na ni watoto wa baba moja na mama moja, tumetokana na Adam na Hawa. Hao ndio wazazi wetu, tofauti kidogo tu za kiimani, lakini sisi ni mandugu katika binadamu. Hebu sema Mungu asema namna gani? Sura ya 5 aya yake ni 82. Twende.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi
Wale maadui zetu kuliko watu wengine Mayahudi, kwa maana Mayahudi walifika mahali mpaka kutaka kumuua Bwana Yesu. Walikuwa na manabii pasina haki. Ilikuwa ni taifa teule Waisraeli, Mungu alikuwa amewateua, lakini waliasi wakaenda kinyume mpaka Mwenyezi Mungu mwisho akawalaani Wayahudi. Lakini ilikuwa ni taifa Mungu amechagua. Mungu asema utawakuta walio maadui kuliko watu wote ni Mayahudi. Endelea.
na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Na wale watu wanasema Mungu hakuna, hao ni maadui zetu because hawamtambui Mungu. Twende.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wasemao sisi ni Wakristo.
Utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Kwa hiyo unakuta Muislamu akihubiri, unakuta Mkristo amesimama anasikiza. Wewe mama umesikiza, na ilipokuita utasema ule si pasa, kwa hiyo sitaenda. Kwa sababu gani umekubali umekuja? Maliza aya.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwa hao Wakristo wanavyuoni na wachao Mungu,
Wako miongoni mwao Wakristo ambaye ni maskola, watu wasomi na wachao Mungu. Maliza.
na kwa sababu wao Wakristo hawatakabali, wakijua haki huifuata.
Wao Wakristo hawana kiburi, hawana majivuno. Qur'ani wasifia Wakristo hawana jivuno. Kama vile mama nimekuita, haujasema ule Muislamu mimi sitaenda. Hiyo majivuno hamna, umekuja na ukatii na ukakaa. Qur'ani inasema hao Wakristo ukiwaona ni wapole, Hawana kiburi, wakijua haya ni maneno ya Mungu hawakatai. Na umekuja umesema kweli mahubiri yangu ni sawa, ulikuwa shakashaka na nguruwe, lakini sasa umepata ukweli. Mpatie mama maiki. Umesikia maneno ya Qur'ani
Nimesikia.
matamu ama mabaya?
Matamu kabisa.
Kwa hivyo ukijiona umekaa na Waislamu usione umekaa na maadui, la, umekaa na marafiki zako, na Qur'ani yetu imesema namna hiyo. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo karibu, jisikie kwa mandugu zako katika binadamu. We are brothers and sisters katika humanity. Kwa pamoja. Hata mimi kuna swali ningependa kuuliza, ambayo swali hili kidogo wewe unanichanganya, na madamu nimepata Mkristo, pengine tusaidiane, because hapa ni mahali ya kusaidiana, tupate uzima wa milele pamoja. Kesho ikifika Jumapili, ukipitia mahali kuna nyumba za ibada, Wakristo wakifanya ibada zao, utasikia pasta kule ndani ya kuhubiri, haleluya, Bwana asifiwe sana, Yesu alikuwa ni Mkristo, ukimfuata Yesu utapata uzima wa milele. Jana Ijumaa hapa msikitini, imamu wa msikiti alituhubiria Friday, akatuambia Yesu alikuwa ni Muislamu, alikuwa akienda msikitini. Sasa mimi ikanichanganya, Allah, msikitini kienda naambiwa Yesu ni Muislamu, nikipita karibu na kanisa naambiwa hapana, Yesu ni Mkristo. Kwani Yesu alikuwa ni wangapi? Hiyo kidogo imenichanganya mimi, kama vile ulikuwa umechanganyikiwa na nguruwe, lakini sasa hivi umepata ukweli. Hebu na wewe nisaidie.
Yesu sisi wa Kristo vile tunajua biblically kulingana na New Testament, tunajua Yesu ni mwana wa Mungu na alikuja akafa juu ya dhambi zetu.
Ehe, ndio. Ehe, ehe, ndio.
Sio Yesu, mi kwa kusikia kwangu nilisikia ndiye mnaita Muhammad ama hapo sijui sasa.
Oho, kwanza huyu Yesu na Muhammad ni watu wawili tofauti.
Lakini ni tofauti.
It's like Moses and Jesus. It's like Moses and Ibrahim. Kwa hivyo Muhammad amekuja after Jesus. Yesu alikuja ndio Muhammad akamfuata. Muhammad is the last prophet.
Okay.
Na mbele yao kulikuwa na Moses. Na Yesu alishamtabiri Muhammad atakuja baada yake. 61:6, hebu sikia Yesu anasemaje ndani ya Qur'an. Qur'an yetu inamtambua Yesu 100 kwa 100. Now for your information mama, my sister, hakuna Muislamu katika ulimwengu anaweza kusema mimi ni Muislamu na amwamini Yesu. Akisema I am a Muslim na Yesu mjui, huyo sio Muislamu. Uislamu wake hautambulikani. Lazima akubali Yesu ni mtume. Lazima akubali kitabu aliyopatiwa Yesu ambaye ni gospel ama Injili. Hebu sikia Mungu asema namna gani? 61:6 anasema waitikala Isa bin Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum.
Na wakumbushe
Toa tafsiri yake apate habari nzuri tu.
lima baina yadayhi min at-Taurat wa mubashira bi rasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad falama jaahum bil bainati qalu hadha sihrul mubin.
Naam, twende.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Wakumbushe aliposema Yesu mtoto wa Mariamu. Ehe, tunamuita Isa ndiyo Jesus, Wafaransa wanamuita Jesi, Wakikuyu hapa mumuitaga Jesu.
kuwaambia Mayahudi,
Tuthi na mbere. Ehe,
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Haya ni maneno ambayo Bwana Yesu alizungumza. Ehe,
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishe yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa ni Ahmad au Muhammad.
ehe. Unasikia habari hiyo? Kwa hivyo Yesu hashatabiri baada yake atakuja mtume mwingine anaitwa Muhammad. Kwa hivyo yule ambaye unasikia kwa Waislamu akiitwa Muhammad alikuja after Jesus. Mpatie mic. Kwa hivyo Muhammad amekuja after Jesus, but wote walikuwa ni prophets na wote tunawaamini. Sasa tuko kwa huyu Yesu kabla ya Muhammad. Huyu Yesu dini yake ilikuwa ni gani? Vile nyinyi mnaambiwa kule kanisani. Mwekee on. Aha.
Yesu hakuwa na dini yoyote, kwa maana alikuwa anaponya kila mtu, anahubiria watu wote.
Ehe.
Kuna
Kwa hivyo Yesu alikuwa hana dini. Na nyinyi Wakristo mmetoa wapi dini kama Yesu hana? Na Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa Ukristo mmetoa wapi na Yesu hana?
Kwa maana sisi kama Waislamu tumekuwa Waislamu kwa maana Muhammad alikuwa Muislamu. Ndio. Kwa hivyo Yesu alikuwa na dini. Unapozungumzia dini, dini maana yake ni njia. Unaposema uko na dini, maana yake uko na njia ya kwenda kwa Mungu. Ndio Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi akaenda kwa Mungu isipokuwa apite kwa njia yangu. Yesu akasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Sasa tujifunze kwa Yesu kitu gani? Yesu mafundisho gani aliyotoa ili sisi tukiyafuata tutafika kwa Mungu? Kwa pamoja mamangu, tuangalie mafundisho mawili alafu nikuruhusu ukapikie watoto. Fundisho la kwanza ndio hii 4:10 Mathayo. Fundisho la kwanza hiyo. Yesu anasema tukimfuata tutapata uzima wa milele. Sasa mafundisho gani ambayo Yesu alifundisha ili tuyafuate tupate uzima wa milele? Naam.
Mathayo 4 inasema, kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Asante, endelea.
Mjaribu akaja akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Bali endelea.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Haya yote nitakupa. Shetani anamwambia Yesu, hii dunia yote na fahari yake nitakupatia, lakini sharti moja, ukianguka unisujudie. Wakati Yesu alichukuliwa kwenda kujaribiwa na shetani kwa siku 40, Yesu akafunga kule mlimani. Endelea.
Ndipo Yesu alipomwambia,
Yesu akamwambia shetani, nenda zako shetani, kwa maana it's written, imeandikwa.
nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Mpatie maiki. Yesu katika mafundisho yake, baada amejaribiwa na Ibilisi mambo mengi, mwisho shetani akamwambia, ukianguka unisujudie, hii dunia yote mimi nitakupatia. Ni shetani huyo anamjaribu Yesu. Yesu akamwambia hapana, imeandikwa umsujudie Mungu peke yake. Je, mama, unajua maana ya kusujudu ambayo Yesu atuambia tumsujudie Mungu? Hii kusujudu maana yake nini? Ambayo ni mafundisho ya Yesu.
Kwa maoni yangu naona ni kumuomba na kumwamini Mungu peke yake,
Kumwomba na kumwamini Mungu.
kwa utakatifu, kunyenyekea, kumwabudu, yaani kuinamisha kichwa, kumwabudu kabisa.
Ndiyo. Hebu tuangalie Biblia inasemaje. Kitabu cha Kutoka in the Bible 34 aya yake ni ya 8. Nini maana ya kusujudu kwa mujibu wa Biblia, ambaye Yesu ametuambia tukiabudu Mungu tumsujudie peke yake. Twende 34, the book of Exodus 34 verse 8.
Musa akafanya haraka,
Musa akafanya karaka. Angalia mami hapa, tukule msikitini tunaposali sisi Waislamu huwa tunafunga sala, kisha Waislamu wote wanainama namna. Hata siku ya Idi kileto kwa TV unaona Waislamu vile wanasali wanainama hivi. Kwa Kiarabu hii kuinama hivi inaitwa rakaa, unarukuu. Kiswahili kuinama, Kiebrania karaka. Musa akafanya karaka. Tuende.
akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Kisha Musa akainamisha, angalia hapa mami, akainamisha kichwa chake hata inji, hata inji. Akafanyaje?
Akasujudu
Kumbe kusujudu kwa mujibu wa maandiko ni kupeleka kichwa mpaka wapi?
kwa mchanga.
Kati ya Waislamu na Wakristo watu gani wakiomba Mungu kupeleka kichwa mpaka chini? Kati ya Wakristo na Waislamu watu gani wakiomba Mungu kichwa wanapeleka namna hii mpaka chini?
Waislamu.
Waislamu. Na Yesu asema Ukimwabudu Mwenyezi Mungu, Yesu asema ukiabudu Mungu upeleke kichwa mpaka wapi? Wakristo mnafanya hivi? Wakristo mkiomba mnafanya hivyo? Eh? Unaona eh? Hata maandiko ya Biblia, ukisoma maandiko ya Kikuyu, kitabu ya Mathayo 26 verse 39 inasema agĩthiathia mbere hanini agĩturumithia mũtwe wake thĩ akihoya. Kwa hivyo Yesu alipokuwa akiomba Mwenyezi Mungu alikuwa anapeleka uso wake mpaka chini. The book of Matthew 26 verse 39, agĩthiathia mbere hanini agĩturumithia mũtwe wake thĩ akihoya. Mbona nyinyi Wakristo ambao mnamfuata Yesu mkiomba Mungu, mbona mpeleke kichwa mpaka chini? Hiyo ni fundisho ya Yesu hiyo katika Biblia. Kwa hivyo kuanzia leo ukianza kuomba Mungu mamangu, alafu upeleke kichwa chini, alafu jirani yako akuje kuomba chumvi, akute wewe unaomba kichwa kiwa chini, atafikiria umekuwa dini gani? Eh?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani? Kwa hivyo Yesu anataka uwe nani? Na ukiwa Muislamu atakupatia jina safi Sofia, au tukiita Amina. Eh? Umeona hiyo? Ona huo? Kwa hivyo haya ni mafundisho Waislamu wanafuata kule msikitini, mafundisho ya Bwana Yesu ambayo Yesu alifundisha. Wacha tumalize, alafu nikuruhusu uende. Roman Catholic ni watu wazuri, tunawapenda, mnapenda sana kufuatilia mambo ya Mungu, lakini kuna kitu kidogo nikikusaidia ambaye si mzuri, uondoke hapa kabla hujajua. Ukiingia katika Roman Catholic pale unakuta kuna picha, kuna picha ya Yesu, kuna picha ya Mariam na Joseph, au mwanamke ameshika mtoto. Huyu mwanamke mnamwita nani?
Maria.